Kikosi kimeweza kurudi katika hali ya morali ya juu hasa. Kama shabiki wa Simba mnazungumziaje hili?
Mchezo ulikuwa mzuri. Tunawaambia tu kila mchezaji ambayo anachezea Simba, anayotaka kuipigania Simba basi ajitume. Kocha Benchikha hana masiala. Mtu anayomtaka ni anaweza kupigana kwa hali na mali, ili mradi anani. Mpira umebadilika. Nadhani mashabiki umeona zile kelele za kubeza, ilikuwa wanamwangalia Onana kivyovyote, alikuwa mvivu. Unaona kabisa hii ashuki, akipata mpira anapoteza kwa, yani anapoteza kimazingira ya uzembe. Ile walikuwa wanapiga kelele, lakini kiukweli kila mshabiki leo amefurahi na tumekuja kupata ushindi mnono na clean sheet juu. Haya ndo matunda ya Benchikha. Ukiwa na kocha mzuri, kocha anayojua mbinu, basi haya tuyategemee. Naamini sasa hivi wana Simba tuungane pamoja kuhakikisha tunaipigania Simba yetu. Unajua tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa kivyovyote hamna asiyokubali. Sisi ndo role model wa timu zote za Tanzania. Yaani tunayoyafanya sisi wengine wote wanaiga. Kwa hiyo ina maana Simba tunapokuwa hapa sasa hivi tukiweza
Mbona jamaa kama anacheka huko nyuma?
Anacheka atakuwa anajua. Role model wa mashindano ya kimataifa ni Simba. Umliona amecheza shirikisho fainali na umemuona mtani wetu na yeye kasogea kacheza, lakini umeona ana miaka kibao toka huyu nadhani wakati huo anavaa Pampers, kama hakuna walikuwa wanaita nini, bambino sijui nini, alikuwa anavaa bambino. Hajawahi kuiona timu yake ikicheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Na labda nimwambie tu na hiyo anayocheka, makundi walikuwa wamecheza tokea wameanzisha timu yao hawakuwahi kupata pointi hata moja. Kwa hiyo haya mawani anayocheka kama Ally Kamwe msinaniu, yeye ni anakaa tu anapenda kusikiliza ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Role model wa mashindano ya klabu bingwa ni haya. Ndio maana tunasema siku zote kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndio mtihani. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio kuna mtihani. Sukari wapi, birika, kijiko, majani ya chai atapata wapi, kibiriti? Ndio maana anaenda kula mahindi. Ndio hawa walikuwa wanaitaka hii klabu bingwa, lakini umeona hali yao dhaifu hali. Wanaemea mashine. Wamemtaka Al Ahly, wakasema watamtia tano, wataenda kumtia tano na kule walisema watamtaka Wydad kundi moja na Wydad na Al Ahly, lakini mwisho wa siku hata hao wengine hawawahitaji tena na hawajui sasa hivi wanaendea wapi. Kwa hiyo Simba tutabaki na ubora wetu. Tunachotakiwa wana Simba kupigana kuhakikisha kuzipata hizi pointi 9 na tuwe vinara wa kundi. Naamini tukiunganisha na mbili tulizonazo tutakuwa na 11. Sasa hapa ndo tunataka kuna nini? Unaona, tunataka tuidhinishe kwamba Simba ni timu ya aina gani kwenye haya mashindano.
Role model.
Role model ndo sisi, hao wengine wote watatupata sisi. Hili ninalolisema we unalijua, hawa wote wanajua, na huyu miwani anajua, kwa sababu hakuna timu iloweza kucheza klabu bingwa hatua ya robo fainali mfululizo kama Simba. Labda huyu aseme klabu bingwa ushacheza robo fainali.
Ngoja nikwambie mtaalamu.
Nimekuuliza swali basi watakuhoji peke yako.
Umeshiriki Azam Federation.